Unapokuwa ukizungumzia Simba Sports Club kimataifa, basi utaitazama kama kitu ambacho ni cha kutisha zaidi katika ulimwengu wa mpira wa miguu, hasa pale inapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani, yaani Benjamin Mkapa. Hakika katika soka la Afrika timu nyingi zimekufa pale, sio tu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, ila hata Afrika ya Kati, lakini pia Afrika ya Magharibi, yaani Waarabu pia wamekufa pale Benjamin Mkapa. Timu nyingi ambazo ni giant Afrika, utawataja Al Ahly, utawataja Raja Casablanca, hao wote wamekufa Benjamin Mkapa. Wydad Casablanca pia naye kafa Benjamin Mkapa. Hii ndiyo sifa kuu ya Simba Sports Club kuonyesha umwamba katika soka la Afrika. Wao wanakuambia zunguka kote Afrika, ila ukija Benjamin Mkapa ukakutana na Simba Sports Club, hakika utalamba nyasi, yani utaondoka kama ulivyokuja. Leo tarehe 27 mwezi huu wa 11 mwaka 2024, FC Bravo wamelala na viatu hapo Benjamin Mkapa. Simba Sports Club haijawaacha, Simba Sports Club haijaonea huruma hata kidogo. Wamedondosha alama tatu katika mechi yao ya kwanza ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika wamekinywea kikombe kile kile ambacho wenzao walikinywea kabla, yaani wembe ni ule ule, ukija kulia utakukata, ukija kushoto utakukata. Njia ile waliokuja nayo Al Ahly, wakaja nayo Raja Casablanca, wakaja nayo pia Wydad pamoja na wengine wengi ambao wamekusanyana huko wakaifuata Simba Tanzania. Hakika fimbo ile ile iliyowachapa leo hii imemwangukia FC Bravo ni Benjamin Mkapa, na hii ni Simba Sports Club. Pale ambapo utakatiza katika anga zake, basi haitokuacha bure, itakufanya vibaya kweli kweli.